Hili ndo shamba aliniambia amenunua.
Hai, hii shamba si yake, hii shamba ya mzee Abdalla hii.
Ya nani?
Hii shamba ya mzee Abdalla.
Leo mwanangu nguvu mwanangu mbadi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. By the way, mimi mwenyewe nilisema Kilifi si banduki na sing'oki. Unanielewa? So niko hapa kuhakikisha kabisa kila kitu kiko fresh barida. Hata mwenyewe nimesema kuhakikisha. Kuhakikisha ndio nini jamani? Anyway, so niko hapa na Stella na mamake mkwe. Tuone kama itakuwaje because unajua pia ni vizuri tufanye utafiti chini kwa chini tujue kama kweli kila kitu ambacho huyu mtoto wake anasema ni kweli because pia the only thing tunahitaji ni ukweli, na pia kwenye maisha kuna kusameana, kuna kukosana leo na kuna kesho, si ndio? So ni vizuri tufuatilie tujue ukweli, na kama atapunguza kiburi na kila kitu basi hata kila kitu kitoka fresh. That's how Stella aliniambia kwenye simu, na kwa kweli nilifurahi sana. Mambo Stella?
Poa sana.
Uko fresh barida?
Niko poa.
Hali yako?
Poa.
Hata mimi niko poa sana. Mambo mama?
Niko poa.
Asante kwa kuitikia wito wangu because unajua it's not the right, yani si rahisi hivyo. Wewe mwenyewe uko busy sana. Hata nimekutoa kwa kazi yako ya samaki. Ulikuwa kwa kazi yako ya samaki na nimekuleta hapa kwa ajili ya hili, lakini pia ni vizuri ulisema ukweli ni ukweli, kitu cha muhimu sana.
Mkweli.
We mama ulisema hujui kama amenunua shamba.
Sijui. Sijui kama mtoto wangu amenunua shamba.
Okay.
Siwezi jua. Yaani sijui shortcut.
Okay, so nadhani alikuonyesha lile shamba sehemu lilikuwa, na nadhani pia nakumbuka kidogo. So I think ni vizuri tuende uonyeshe mama akwambie kama kweli. Sasa kando na kukuonyesha, yaani umuonyeshe vile pesa zote ambazo umetuma yeye amefika ujenzi hapo. Unaelewa? Kwa kweli ametia bidii, ujenzi amefikisha pale. So wewe mwenyewe ulisema ni vizuri mama aone zile pesa zote ambazo alituma, kwa kweli hiyo sehemu shamba hiyo nyumba imefika, hiyo pesa ni kama amekula mingi, si ndio?
Yeah. Acha tuende aone venye mtoto wake amejenga. Aone nyumba imefika wapi. Ndo ataona kweli nina haki ya kubeba vitu vyangu na kwenda. Juu nilibeba vitu zangu nikaondoka. Basi yanipigia simu nirudi. Twende hata yeye aone vitu mtoto wake amefanya basi.
Wa pole, lakini najua imekuuma sana mama. Tutaenda Stella atatupeleka pale. Angalau ujionee nyumba, ujionee kila kitu, si ndio?
Sawa, twendeni.
So wewe una mpango gani?
Hata sijui nifanyeje. Nimekuja niangalie hizo nyumba. Nione, nimwambie hata mama atafute mtu anunue hilo shamba. Angalau nipate hata pesa kidogo za hata ni hata sijui nitafanya nini, lakini nataka tu niuze hilo shamba mimi niende zangu.
Mama, sasa huyu anasema eti anataka kuuza shamba aende zake. Do you think it's the right thing? Ni kitu kizuri kweli?
Anataka kuuza shamba aende zake. Lakini si bado hajaiona.
Tulikuwa naye juzi pale, aliona shamba vile amefika, alilia kweli.
Alionyeshwa.
Tuliona. Wewe ukuwa hiyo siku.
Ni sawa, nimekubali. Kama akienda kuhakikisha hiyo shamba ni yake, na mruhusu auze.
So wewe hauna tatizo yoyote, cha muhimu zaidi shamba ni lake na kila kitu ni lake, auze shamba yake.
Mimi niko sawa.
So in short, umtaki kwako labda?
Ko?
Umtaki kwako?
Namtaka kwangu, lakini makosa kwa mtoto na kwa mtoto wangu. Kwa hivyo venye alimfanyia, hiyo makosa ilitoka kwa mtoto wangu. Mimi sikufurahi yale aliyofanya mtoto wangu na mimi sikujua. Kwa hivyo akienda kuona kila kitu kiko sawa na mruhusu.
Sasa ndio hivyo, maisha ndio haya yalivyo. Unajua kwenye mitaa lazima tufanye kazi mama, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli.
Mama, hata shamba ndo hili. Hili ndo shamba aliniambia amenunua.
Hai. Hii shamba si yake, hii shamba ya mzee Abdalla hii.
Ya nani?
Hii shamba ya mzee Abdalla.
Hii shamba langu basi mama.
Hii shamba ya mzee Abdalla ndio najua. Hata ilikuwa hakuna maji hii area. Huyo ndio mtoto wangu akaja akaniomba maji ili aje akoroge simiti hapa.
Ile shamba ile hii nyumba ama unazungumzia ile nyumba nyingine?
Ni hii. Hii shamba hii. Shamba yenyewe ndio hii, nyumba yenyewe ilikuwa anajenga mtoto wangu ndio hii.
So amejenga kama kibarua.
Amejenga kama kibarua wa Abdalla.
Wah, mbona kila kitu nasikia kila siku inabadilika yani?
Sasa sijui nikwambie nini. Nishiwa tu na nguvu, sijui nikwambie nini.
Yaani mama, mbona sasa unaona kama so hii shamba kuna uhakika kabisa?
Hii shamba ni ya mzee Abdalla, hii shamba. Ila anasema kwamba hii shamba ni yake, si yake. Hii shamba ya mzee Abdalla.
We. We, sasa Hiyo?
Kitu najua hiyo.
Hiyo ndio kitu ninajua. Hii shamba ni ya Mzee Abdalla. Kibarua yako wake ilikuwa ni mtoto wangu.
We Stella. Stella.
Siamini pesa yangu imeenda tu hivyo. Nimekuwa nikifanya kazi miaka 2 alafu sasa hii hakuna hata nyumba, hakuna hata shamba. Amekula pesa yote na wanawake basi. Usiniguze mama, hata ungeniambia ukweli ungeniambia hajanunua shamba.
Pole mamangu, pole.
Sasa unajua huyu mama kwa anajua.
Mimi sikujua. Pole pole mamangu.
Lakini hizo pesa pia ulikuwa unatumia mama, ungefikiria zinatoka wapi jamani?
Mimi niliona tu pesa yatoka kwa mtoto wangu.
Ama unajua unaweza sema hivyo na upate shamba ni lake. Hebu nimpigie yule jamaa.
Mpigieni.
Acha nipigie Akuje.
Mpigie aje. Mamangu.
Angalau tuone kama kweli kitu ambacho nazungumzia ni cha kweli.
Cha kweli.
Unajua pia ni vizuri tufuate utaratibu, si ni kweli? Sio vizuri tumeweka assumption kuwa. Lakini mbona aki Stella, pole kwa kile kinachokusibu. Lakini
mimi naunihuzunisha mamangu.
Pole.
Pole pole.
Pole. Najua pesa umetoka nazo mbali, umepambana.
Pole mwanangu, pole.
Pole pole.
Pole.
So una uhakika kabisa mama hili shamba ni la Mzee Abdalla?
Hii shamba ni ya Mzee Abdalla. Ndivyo ninajua hivyo.
So ili shamba lote ambalo liko hapa na ile nyumba ni ya nani?
Ile la Mzee Swale ile.
Mzee Swale. Okay. So hizi nyumba zote ambazo ziko hapa, ili shamba halijanunuliwa vile anavyosema.
Ni hivyo. Ni kweli. Hajanunua mtoto wangu hapa.
We, mbona hivyo jamani? Mbona kijana wenyewe, mbona mtoto wako anakuwa muongo hivyo, anakutumia pesa za watu vibaya?
Pigieni aje.
Ashi, simu yake si kama I go through. Nikipiga hata itani kabisa hii.
Sasa ashike kwa nini?
Mtafute, mtafute, mtafute kuja hapa nieleze.
Mtafute. Mtafute.
Mwambie
So, pia mama unaumwa sana.
Naniuma mtoto mwenzangu huyu.
Pole pole pole. Wah. Yaani inahuzunisha kwa kweli, kwa sababu yani we mwenyewe umepambana kule Gulf, umetafuta pesa Lebanon, umetafuta pesa Dubai, alafu ndo hivyo sasa mambo yanakuwa hivyo tena. Yani kitu ambacho kwa kweli kinashangaza sana. So
Inahuzunisha kabisa.
Mama, lakini sasa wewe mbona usingekuwa mtu ambaye ni mkweli umwambie huyu a a.
Simu yako nikuweke namba yake umpigie.
Shika, nampigia ni kama I go through, hebu weka namba nyingine.
Shika, mcall na hiyo Airtel, atashika, mtafute.
Acha nimtafute tuone kama atashika. Acha nione kama atashika. Mbona inakatakata pia hii ya Airtel inakata.
Itabidi uendelee kumpigia hivyo hivyo mpaka akuje.
Yaani wewe una mpango
Useme tu kweli hapa. Mpigie.
Wewe una mpango gani kwanza? Stella, una mpango gani Stella?
Unajua mimi nilikuwa nishaondoka tayari, nimeenda huko kwa dadangu huko Marekani. Sasa nikaamua acha nikuje nione ile shamba niongee na mama. Nimwambia nitafutie mtu wa kununua shamba. Kanunua ile shamba mimi nipate pesa zangu niende kuwalinda watoto wangu. Kufika hapo nasikia shamba hata si langu.
Pole mamangu, naniuma. Naniuma.
Yaani mimi kitu ambacho kwa kweli nimeshangaa eti hili shamba lote ambalo naliona hii nyumba vile alivyokuwa ametuambia ni nyumba ya ni yake kweli, lakini kumbe ni ya Mzee Abdalla, kitu ambacho kwa kweli kinanishangaza sana. Hiyo ni yake kweli jamani. Wewe mwenyewe hata ukifikiria mwanamke kama huyu na kama anaumwa hata kuongea anashindwa, na ndio hivyo mimi nikiangalia vizuri kweli huyu jamaa labda anasema ukweli, mama anasema ukweli, kitu ambacho kwa kweli kinaniuma sana pia mimi kusema kweli. Sitaki niongee kwa sauti sana because na yeye pia itakuwa kama inamkwaza ndani ndani. So because nimepiga huyu jamaa mume wake ni kama ashiki simu, so the only thing I'll do nitakaa tutafute, akishashika simu alafu ndo hivyo sasa tu tuweze kumfanya ni tuweze akuje hapa atuelezee vizuri inakuwaje na hili shamba ni lake kivipi, na yeye ana title ama ana umiliki wa hili shamba, because pia ni vizuri tujue. Sasa Stella, najua unaumwa sana Stella, si ndio? Lakini pole kwa hilo. Ngoja tufanye ufuate utaratibu tujue kama kweli ni sawa Stella.
Sawa.
Eh?
Sawa.
Mama, una ujumbe gani kwa Stella? Tukimsubiri huyo mwanao akuje.
Ujumbe wangu nimpigie simu mtoto wangu akuje kwa haraka, aje aseme tu kweli. Amwambie ukweli bibi yake, shamba ni yake ama ni ya mzee Abdalla. Tukisikia sote hapa.
Wow. Okay, so itabidi ni cameraman. By the way, na cameraman nyuma ya kamera ni mtu mbadi kabisa, nikizungumzia mtu mbadi, jua ni Official Flexes mazee. Fika kwenye channel yake pia subscribe angalau tupande juu zaidi. Itabidi tukati kidogo, tuone vile tutampata because najua nimempigia simu ni kama simu yake go through, so tufanye mapambano pambano vile hapa na pale tuone vile tutampata, si ni kweli? Bye bye till next time.